Ujanani unaweza ukajuta uzeeni, na tukaangalia ujana ni nini. Tukasema ujana ni taswira ya muda kuanzia miaka 18 hadi 40 au 45. Tukaangalia changamoto za mwanauchumi, tukaangalia changamoto mbalimbali, kuwa na tamaa ya kufanikiwa haraka, kuwa na pupa, kuwa na uvivu. Lakini vile vile tukaangalia hivi, kwa nini uchumi una mahusiano gani na huyu Mungu tunayemwabudu? Tukaangalia Hagai 2 mstari wa 8, mstari 8:18, Kumbukumbu 8:18. Vile vile tukaangalia mambo yanayoweza kutuongoza kufanikiwa kiuchumi. Kuna mambo mbalimbali tuliangalia, tujue kutazama fursa zilizopo, tugundue vipaji vyetu, na mengi na mengi zaidi na zaidi. Lakini leo hii napenda tukajifunze habari hii hapa. Hii hapa. Tujifunze habari inayosema kwamba kuna vipengele vitatu muhimu kwa kijana mwanauchumi. Vipengele vitatu muhimu kwa kijana mwanauchumi au kwa kijana ambaye anataka kufanikiwa. Kipengele cha kwanza namba 1 ni kuweka akiba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Niko spidi kwa sababu ya muda. Nataka ufanikiwe kiuchumi, ni mtu nambari 1 ni kuweka akiba.